Watu wangeelewa hilo. Watu wa Kilimanjaro ninawaomba muelewe kwamba hizi ni nyakati sio za kawaida, hizi ni nyakati za hatari. Kusafiri tu ninyi wote hamjui kati yenu nani ana maambukizi. Mnatembea pamoja, mnaimba pamoja, mnalia pamoja, mnasimama mahali pamoja. Kama mna maambukizi mnayaacha pale, mnakwenda tena mnaacha pale. Kila mahali kuna makaburi, na watu wa Kilimanjaro wengi popote walipo wamejenga, wana makazi. Kama mtu ataka kwenda kuzikwa kwenye halaiki, makaburi ya watu wengi ambayo nao yana staha yake tu, kwa sababu ni mengi na kila mtu ana jina lake na nini, utakuja kupeleka ndugu wataona. Lakini hivi tunavyofanya sasa hivi, kuanzia ubatizo unaletwa nyumbani, kipaimara inaletwa nyumbani, harusi inaletwa nyumbani, msiba unaletwa nyumbani. Wakati wa amani tulikuwa tunafurahia haya mambo, na hata sisi tulikuwa tunahudhuria ukialikwa. Hata usipoalikwa, ukijisikia kwamba ina nafasi, ina mvuto na watu kwenye jamii, ina impact fulani, ina athari zake, unaenda kuhudhuria kwa sababu ya ile halaiki. Sasa hivi tunasema kukaa mbali ndio kujali. Kuja kwenye msiba sio kujali tena sasa hivi. Kuja kwenye harusi sio kujali tena sasa hivi. Ina maana hata wale maharusi wetu hatutaki waishi, na wao hawaelewi wanaoana kwa sababu gani. Kwa sababu wanaoana nyakati ambazo utamaduni ule wa kukutana na imekwisha elekezwa, utamaduni wa kukutana sasa hivi haupo tena. Mnataka kuoana na mnafikiri ni lazima sana kuoana kipindi hiki, basi fanyeni kimya kimya ninyi wawili na wadhamini wenu. Niwaombe wananchi wafuate utaratibu tena. Shughuli zote sio za muhimu zisiletwe nyumbani, zikamilike huko huko, na hasa za mazishi. Hiyo ni shughuli muhimu, lakini mtu azikwe mahali ambapo yupo pale sasa hivi, isilazimishe watu kusafiri. Na kama ni lazima sana sana wasafiri, ambao siipi umuhimu bado, wasizidi watu 10 kama ni lazima sana. Na ikiwezekana, hatujatangaziwa hili, lakini sio kila kitu tutasubiri mpaka tutangaziwe tu jamani. Vitu vingine tuchukue wenyewe tahadhari. Kabla hamjaondoka kwenye safari yenu huko mtokako, mnataka kuja huku, pitieni kituo cha afya, muangaliwe afya zenu, muangaliwe kiwango cha homa mlicho nacho, alafu msafiri. Mkifika nyumbani pia fanyeni hivyo hivyo.